Asante sana. Nashukuru mwenyekiti. Habari za asubuhi wapendwa katika Bwana. Shukuru mwenyekiti, mwendeshaji na ambaye umetuongoza kwa ombi, uongozi, na Mungu awabariki nyote kwa huduma yenu. Tunaendelea na somo letu ambalo kwa wiki hii nzima linasema unabii wa Kristo kuhusu siku za mwisho, na leo tunaenda kujifunza somo la tatu ambalo lina kichwa kinachosema ishara za kurudi kwa Kristo. Ni somo muhimu na ambalo linatufungua macho kuona majira tunayoishi na namna Mungu alivyotupenda kiasi cha kutuonya. Na kabla tujaendelea, ni zaidi ni wasihi sasa tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliye mkuu na mwenye rehema, tunashuka mbele zako kwa unyenyekevu, tukitambua kuwa bila Roho wako hatuwezi kuelewa mambo ya milele. Tunapoenda kujifunza ishara za kurudi kwako, tunakuomba utufunike kwa Roho Mtakatifu, fungua akili mioyo yetu ili tuweze kuona ishara za nyakati hizi kwa macho ya kiroho, tukitambua kuwa kurudi kwako kunakaribia. Tufundishe kuwa waangalifu, wanyenyekevu na wenye kutubu, tukitafuta utakatifu, kwa maana bila kuwa hakuna atakaye kuona Bwana. Bariki kila msikilizaji na tumia mdomo wangu kwa sauti yako kwa utukufu wa jina lako. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ishara za kurudi kwa Kristo ndiyo somo tutakayojifunza leo. Kama nilivyosema, kuna ishara kadhaa ambazo tutaangalia aina mbalimbali ya ishara zilizotajwa na Yesu, zikiwemo ishara ambazo tutaangalia kwa ufupi: ishara za kidini, kijamii, kisiasa, ishara za asili, na tutaona namna zinavyotimia katika historia na wakati huu. Nikianza na ishara ya kwanza, ni ishara ya udanganyifu wa kidini. Hii ni mojawapo ya ishara kuu za nyakati za mwisho, na tunaposoma katika Mathayo 24 ile 4 mpaka 5, Yesu alituonya na inasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Na tangu wakati wa Kristo, kama ambavyo tumesoma hapa hadi leo, kumekuwa na watu wengi waliojitangaza kuwa masihi au manabii wapya, na wamevuta watu wasio na uangalifu kwa kweli. Wengi leo tukiona kuna watu ambao wanajitokeza wanasema nabii, na tumeshuhudia wakati mwingine sehemu mbalimbali unakuta hata wanapofika kwa sababu ya vile ambavyo wamekuwa wakifanya, na wakati mwingine wakiwaambia watu wamepata umaarufu mkubwa, na wakati mwingine tumeona hata sehemu zingine hata unakuta magari wanafanya matangazo na wanafanya vitu vingi, lakini ukiangalia kwa undani, ukiangalia kama hao watu wanasema sasa neno la Mungu, pia utaona. Kwa hiyo ni ishara hiyo ambayo tunasema wengi wanajiita manabii leo, wengi wanajiita mitume kila mahali, lakini ukiangalia hakuna chochote. Ukiangalia katika ukweli wa neno, ukigundua watu hawa kweli kuna ukweli wowote. Na ishara nyingine ya pili ambayo ni ishara ya kisiasa na vita, na Yesu alisema pia katika Mathayo 24 ile unapoenda tena 6 mpaka 7, anasema nanyi mtasikia habari za vita na tetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Na tukiwa kweli tutaona leo vita na migogoro ya kisiasa ni sehemu ya historia ya binadamu, lakini Yesu alitabiri kwamba zitaongezeka na kuwa za ulimwengu mzima kadri mwisho unavyokaribia. Ni kweli vita vimekuwepo, lakini tunaona migogoro inavyoendelea zaidi. Ukiangalia, ukianza tangu karne ya 21 tulishuhudia vita viwili vya dunia vilivyohusisha mataifa mengi kwa wakati mmoja, jambo ambalo alikuwa likitokea huko nyuma, lakini katika historia iliyopita kwa kiwango hicho imeongezeka. Kwa wale ambao wamekuwa kusoma historia na kuangalia, unakuta vita, mivutano, hata wakati fulani vita kuu hata vita ya baridi bado tunaona yani kuna migogoro katika Mashariki ya Kati leo. Ukizungumza vita dhidi ya ugaidi, uvumi wa vita, kumekuwa na hofu. Leo watu wanazungumza nyuklia huku na kule. Hata ukiangalia hata tuseme mwaka huu tu, miaka michache iliyopita, tunaendelea kushuhudia mivutano kati ya mataifa makubwa. Leo tunaangalia Urusi, angalia Ukraine, namna zinavyokwenda, Israel, Iran na kadhalika. Vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa watu katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Ni kweli kadri ya kila siku hofu inazidi kutawala. Watu wanazungumzia vita taifa na hili na hili. Hizi miongoni mwa ishara ambazo zilisemwa. Lakini pia ishara nyingine tunasema ishara za kiasili. Tunaona magonjwa, tunaona na majanga katika Mathayo 24:7. Tena Yesu anaendelea anasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Na tunapoangalia dunia sasa tunagundua ongezeko kwa majanga ya kiasili kama vile matetemeko makubwa ya ardhi, tsunami zimekuwepo kwa miaka kadhaa hivi, vimbunga, ukame, mafuriko makubwa, na wale ambao tuna kwenye watu ambao wapo kwenye mambo ya climate change tunasema ikiwa dunia itaachwa hivi ikienda miaka kama 50 hakuna kitu ambacho kitabaki kilivyo, tunasema irreversible. Yani unaweza ukakuta kuna wale ambao wanaishi kwenye barafu zitayeyuka. Hayo yote ni majanga ya asili, lakini shetani anaendelea kufanya kazi hasa katika kipindi kupitia hayo matukio. Na ukiangalia pia ripoti za idara, takwimu za majanga zinaonyesha ongezeko la matukio makubwa na hali mbaya ya hewa na matetemeko kama nilivyosema katika miaka ya hivi karibuni, na athari za kuwa mbaya zaidi kutokana na ongezeko la watu na uharibifu wa mazingira. Kadhalika magonjwa milipuko kwa yakisababisha taharuki duniani. Magonjwa, unajua bahati nzuri naweza tusiwe na magonjwa ambayo wengine, lakini sehemu zingine kuzungumzia Ebola, tunakumbuka magonjwa kama COVID-19, namna ambavyo ulimwengu ulikuwa na taharuki. Haya yote yanatokea katika siku za mwisho hizi. Kama watu tuliofunuliwa nuru hii, ni lazima tuone hali hii kama sehemu ya uchungu sasa, na Yesu alivyosema ni mwanzo wa maumivu ya kujifungua, yaani dunia ikikaribia kukombolewa, maumivu lazima yaongezeke kupitia majanga kama haya. Ni muhimu pia kuelewa kwamba maneno ya Yesu kama alivyosema hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hivyo basi vita, njaa, magonjwa na matetemeko si ishara tu kwamba mwisho umewadia papo hapo, bali ni alama kwamba tuko kwenye safari inayoelekea mwisho. Inapotokea watu wakati mwingine wanaweza kuhoji, kwani Mungu yupo? Mbona kuna maafa na majanga mengi kiasi hiki? Kristo unapaswa kukumbuka kuwa Yesu alitabiri mapema mambo haya. Badala ya kutetereka imani, tunapata uthibitisho kuwa Biblia ilikuwa sahihi. Na hayo yanatukumbusha umuhimu wa kutubu na kumtegemea Mungu kabla ya mwisho wenyewe hujafika. Ishara nyingine ni ishara ya kijamii. Ikawa Mathayo 24 inataja moja kwa moja ishara za dini, kisiasa na kiasili. Katika maandiko mengine tunapata maelezo ya hali ya jamii itakavyokuwa kabla ya mwisho. Yesu alisema katika ile Mathayo 24:37 anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Siku za Nuhu ziliwekwa alama na jeuri ya dhambi nyingi na watu kupuza maonyo ya Nuhu.
Watu walikuwa wakila na kunywa, wakitoa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, yaani waliendelea na shughuli zao za kila siku siku bila kujali onyo la gharika. Vivyo hivyo leo tunatazama ulimwengu ambapo wengi wanaishi kana kwamba maisha yataendelea tu bila mwisho, wakipuuza dalili za mwisho, za nyakati za mwisho. Kwa maana katika Mtume Paulo katika ile Timotheo ya pili na moja, Timotheo wa pili 3:1-5 aliandika kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kupenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wakubwa wa kiburi, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Kwa hiyo ukiona mafungu kama haya yanakisi sana hali ya dunia yetu ya sasa, kuanzia mmomonyoko wa maadili, nidhamu katika familia, mpaka kuenea kwa ubinafsi na kupenda anasa kupita kiasi. Na napenda kuhakikishieni tu kwamba hali hii ya kijamii ya upotevu wa maadili na kupoa kwa imani ni ishara nyingine ya kuwa wakati umekwisha na kurudi kwa Bwana Kristo, Bwana yetu Yesu Kristo. Na naweza kusema kuwa ishara zote zinatajwa katika Mathayo 24 kuhusu siku za mwisho zimetimia kwa kiwango kikubwa. Na lengo la ishara hizi ni kutukumbusha ahadi za kurudi kwa Kristo na haja ya kuwa macho. Kila ishara inapotokea inafungua macho ya wale wanaoamini na kuwatia moyo kwamba Mungu yuko kazini na kwamba hatujasahauliwa. Pia ishara hizi zinatusaidia tusipotoshwe na madai ya manabii wa uongo. Tukiwa tunafuatilia unabii hatutadanganyika, na hivyo kwa kweli hatutadanganyika kwa sababu tunayo nuru na Mungu atakuwa nasi kutuelekeza. Sasa Yesu alitoa mfano katika Mathayo 24:32 na ile 33 kwamba tawi ikiisha kuchipuka na kuchanua majani, anasema mwatambue ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Kama vile tunavyoweza kutambua msimu mpya unapokaribia kwa kuona mabadiliko ya miti, vivyo hivyo tunaweza kutambua kuwa majira ya kurudi kwa Kristo yamekaribia tukiona ishara alizotaja zimetimia. Sasa kama Wakristo tunajikuta tukiishi katika wakati muhimu ambapo ishara nyingi zimetokea, na Mungu tu atubariki wapendwa. Tujue ishara hizi zinazotusaidia. Na ninapohitimisha ni kwamba hizi ishara kama nilivyoanza mwanzo si za kusudi za kwamba tuogope. Tuliona tumaini, tunaomtegemea Mungu, tunaojua ukweli huu, ni wakati sasa wa kuendelea kufurahia kwa kumngoja, lakini tukiendelea kuwa miguuni pa Bwana. Mungu abariki neno lake, na matumaini yangu kwamba Roho Mtakatifu ataendelea kuzungumza na kila mmoja, na niwakaribishe tena kwa hapo kesho katika somo la kesho ambalo tutaangazia kwa kina udanganyifu wa siku za mwisho, ambao nao ni sehemu ya ishara muhimu alizoeleza Yesu na mambo na ambao unahitaji tahadhari maalum sisi kama waumini ili tusije kuanguka katika mtego wa shetani. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutufunulia tena ukweli wa neno lako. Tumeyaona majanga, migogoro, maovu na maajabu yanayotimia katika dunia hii, yote yakituambia kwa sauti kuu kuwa mwanayo karibu kurudi. Bwana tusaidie, tusipite tu na kusikia, bali tukaguswe moyoni. Tupe macho ya kiroho ya kutambua majira haya na moyo wa utiifu na kuishi kwa maandalizi ya kila siku. Naomba rehema zako kwa wote waliopoa kiroho, watafute tena imani zao Na kwa wale waliokuwa wakijisikia salama katika maisha ya kawaida bila kujali, waamshe sasa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Tunapomngojea Yesu, si kwa hofu bali kwa tumaini. Ututakase, utuandae na kutuwezesha kuishi maisha matakatifu, tukingoja kuonekana kwa mwana wa Adamu katika mawingu. Bariki kila mmoja aliyesikia somo hili na uendelee kunena nao hata baada ya somo hili kumalizika. Twaomba hayo yote kwa jina